Inaonekana like nyie mlikuwa mna beef ya muda mrefu wewe na Brown, sio?
Ah, huyu ndugu yangu, that's my brother, man.
Eh?
That's my brother, no.
Huwa anakukanyagia sana unajua.
That's my brother. Ah, mjomba.
Sio kweli.
Mjomba ongee sasa.
Mimi nadhani hatujawahi kuwa na bifu. Mimi na Calisah hatujawahi kuwa na bifu hata moja, lakini nadhani ni vile kwamba nadhani hata wasanii wa music wanakuwa wanagombanishwa na mashabiki. Yeye na watu wake, mimi na watu wangu, sawa? Kwa hiyo mitandaoni baina ya watu wangu na watu wake ndo wanatengeneza. Hata kwenye hii show watu wanasubiria sana waone huko ndani kuna nini. Kwa hiyo
In reality nani sasa mnyama kabisa? Tuende kila usafi Brown.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaelewa maana neno, subiri kwanza nimwambie kitu kimoja. Unaelewa maana neno beast, alafu unaelewa maana neno monster. Yaani hivyo vitu vyote viwili. Kwa hiyo sasa nyie ndio mnatakiwa muangalie na mjue. Twendeni kwenye show mtaelewa beast ni nani, monster ni nani.
Mimi naomba kitu kimoja. Mimi ndo mtu pekee ambaye nipo kwenye industry miaka mingi sija kushuka tangu nimeanza. Hiyo inajulikana for the record. Hilo la kwanza. La pili, ukienda kwenye YouTube sasa hivi ukiandika pale Calisah, kila modo ambaye anakuja akifanya interview anaambiwa wewe unadhani wewe na Calisah bora nani? Unajua ni swala ambalo linakuja mara nyingi. Nishawahi kulinganishwa na my brother Chris Mzwanda, nishawahi kulinganishwa na my brother Brown, lakini kuna wengine wengi pia mtaani huku. Mtu akifanya video mbili, tembea kwenye stage, mimi natukana, haya ndo maisha yetu.